Mamlaka.
Ati baba hawezi kuwa.
Babu Owino hawezi kuwa governor.
Why?
Ameshinda.
Oh.
Mnataka kuweka Babu Owino kuwe governor ndio mkwamilie pesa. Ndio mseme kwamba Babu Owino hafanyi kazi. Tunataka Babu Owino atoe order. Kama ni kill, tunaua watu. Hiyo ndio order tunataka kutoka kwa Babu. Kwa nini mnaturudisha kwa governor? Kwani Mjaluo hawezi kuwa president? Mnatuona hatutaki governor. Governor Mjaluo alikuwa hapa Nairobi ni mtu mmoja na hakuna Mjaluo na kwa wache Mluya Mkisii. Hatutaki governor wa Jaluo. Tunataka kuwa president. Babu Owino, narudia tena. Hiyo mjadala na usikie, nimesikia sijui unataka kuenda Kisumu. My friend, Kisumu wamejipanga. Matthew Owilo anakuwa governor, usiende Kisumu. Hiyo nimekupea advice vizuri kama kijana mwenzako. Kama hutaki sikia utapotea. Rudi kwa line yangu. Kula huu mbunge miaka 4, 2028 tunaanza safari ya kukuwa president. Hapo nimetoka. Leo baba nimesikia ya kwamba anasema ya kwamba atapinga yale bajeti ambayo William Ruto amepanga kuleta kwa parliament. Baba, hii serikali sio yako. Hiyo ninakuambia kama AK47, tafuta serikali yako. Uwezi kutuambia kwamba unaweka maandamano, tusiende maandamano tuongee. Alafu tena unakuja kupinga William Ruto kwa serikali yake. Haiwezekani. Tunataka wewe ukuwe rais. Usiongee kwa serikali ya mtu na usiongee kwa bajeti ya mtu. Ngoja bajeti yetu tutaleta wakati utakuwa rais ndio uongee. Hiyo sio bajeti yako. Ukaa ukijua. Ukaa ukijua Raila Amolo Odinga. Hii mambo ya kukaa katika ofisi na maola tutaki Raila Odinga. Tunataka we kwa barabara. Hiyo ndio Kenya tunataka. Si kuona ballot paper ambayo tunapigia Raila Odinga alafu aenda akaa kwa hall fulani anaongea juu ya serikali mwingine. My friend Raila Odinga, kama hutaki kuwa rais tuambie saa hii ama kesho asubuhi ya kwamba hutaki kuwa rais, umejiuzulu kwa siasa. Na kama unataka kuwa rais, umetuambia uko na 8.1 million. Mahali yoyote mimi nitakutana na wewe nakupea Biblia, kule Biblia. Wache michezo na sisi. Hii michezo umetucheza miaka mingi. Raundi hutatucheza baba. Mali nitakupata mimi kama AK47 nakupea Biblia na tunamalizana na wewe tunaenda State House. Wacha hii mchezo yako baba. Hii mchezo ya kukaa, wachana serikali ya mtu mwingine. Na mtu analia ya kwamba Dr. K umesema ya kwamba hii serikali ya Wakalenjin. Ngoja serikali yetu itakuwa ya Wajaluo. Mbona unateta kwa serikali ya wengine? Hii sio yenu. Hii ni ya Wakale, wacha Wakale enjoy kwa serikali yao.
Atakuwa
Ni nini mnalalamika? Ngoja. Kuja. Sijamaliza. Kuna ongea.
Yuko.
Haya, nikimalizia nataka kusema hivi.
Wewe songa songa. Songa.
Nasema hivi nikimalizia. Wewe ngoja serikali ya Azimio Raila Amolo Odinga na Martha Karua ndio ukuje upange watu wako. Hii serikali ni serikali ya William Ruto na serikali ya Gachagua. Wewe kama unataka serikali join William Ruto. Mimi sitaki serikali, na ngoja Raila Odinga kule Biblia. So ukilalamika, hii ni onyo kwako kwa baba, na usikize vizuri, usikize kwa makini. Hatutafanya kazi ya kupaka umbwa Cutex hapa Kenya. Hatutafanya.
Bwana sema tena.
Hatutafanya.
Rudia.
Hatutafanya kazi ya kupaka umbwa Cutex na kupaka nguruwe lipstick. Hatuwezi kufanya kitu kama hiyo.
Umbwa ni nani?
Hatuwezi.
Umbwa ni nani?
Hatuwezi. Ni lazima Raila Amolo Odinga jue ya kwamba sisi kama wananchi wa Kenya tumechoka na walaghai ya William Samoei Arap Ruto. Iwapo kuna biashara fiche mnapanga kufanya na William Ruto, muhame muende ufanye Sudan ama Uganda.
Nani ahame?
Si hapa Kenya.
Raila ama nani anakuja? Raila.
Si hapa Kenya.
Huyu jamani mwende wazimu.
Si hapa Kenya.
Raila.
Si hapa Kenya.
Bunduki umekuja bana.
Tunakutaka babu kule Biblia. Na hiyo ndio usikie na usikie kimakini. Anytime nitakutana na wewe, utakula Biblia ndugu yangu. Hii haiwezekani. Mali umetucheza muda mrefu. Tunataka maandamano. Na kama hutaki maandamano, by Thursday, Monday asubuhi tukutane na wewe kwa barabara.
Asante sana.